Juni anabaki analalamika kwa jamaa kuwa hapendezi na tabia zake. Kwa hiyo Juni akanamfukuza Samueli atoke kwenye nyumba yake na hataki urafiki naye tena. Samueli anamwambia Juni kwamba unaniaibisha, lakini unasema nakuaibisha? Hebu niambie, ni mwanaume gani anakuja kwenye nyumba ya mwanamke alafu mwanaume huyo anatumia nguvu ya kulazimisha tendo la ndoa? Kumbe huyu Samueli ni rafiki yake na Juni. Juni alikuwa anamheshimu kama rafiki tu, lakini huyu jamaa waga analazimisha mikunjo kwa kutumia nguvu, yani kitu ambacho Juni hapendezi nacho hata kidogo, kwa sababu moyo wake haumpendi jamaa. Kutokana na hiyo hasira, Juni akamwagia maji alafu akaingia zake ndani. Upande wa pili tunamuona huyu jamaa anaitwa Kachi na kulia hapa ni mama yake mzazi. Huyu Kachi katoka masomoni nchini Uingereza na hapa mama yake katoka kumpokea airport. Humo kwenye gari wakawa wanapiga story tu, huku mama yake akiwa anamsifia mtoto wake kuwa anajisifia kuwa na mtoto msikivu kama yeye. Wakati wanaingia ndani, kuna kapisi fulani hivi kaka kanatoka ndani kama kanakuja kuwapokea, na hapa kamekuja kumpokea mama mwenye mjengo. Basi mama yake na Kachi akaanza kuwatambulisha, huyu anaitwa Tasha, ni mtoto wa rafiki yangu na hapa akaja mapumziko tu. Ah mama, haina shida, nami nitamjua tu taratibu. Kakadakia maongezi, oh usijali mama, tutajuana tu taratibu. Mama akakubali tu. Inaonekana Kachi hakutaka mazoea na huyu mdada kwa haraka hivi. Upande huu tena tunamuona Juni akiwa anaenda kwenye mahangaiko yake. Ghafla Samueli anamfuata kwa ajili ya kumwomba tena msamaha. Juni anazidi kushikilia tu msimamo wake kuwa hataki tena kumsaidia Samueli na hataki wawe marafiki, kisha na sepa zake. Jamaa kimoyoni akawa anajipa moyo kuwa Juni akimsamehe tu basi jamaa anarudia tena tabia yake ya mikunjo kwa kutumia nguvu. Upande huu tena tunamuona Kachi anaongea na simu. Ghafla Tasha anaingia. Jamaa akasema takupigia kidogo, unaona kuna mgeni wa mama anaingia. Habari, upo poa? Tasha anamkosoa jamaa kuwa yeye sio mgeni wa mama yake. Kisha anamwambia, nani anakuambia kuwa mimi ni mgeni wa mama yako? Jamaa anamwambia kuwa nachojua umekuja kumtembelea mama yangu, lakini hii ni nyumba yetu na utaendelea kuwa mgeni hapa. Upo sawa, tuachane na hayo. Najua umetoka kwenye safari na unataka upumzike, lakini nilizani kama utapendezwa, naomba tutoke nje na tuweze kuona mazingira jinsi yalivyo. Huku kanampa mitego fulani hivi. Jamaa akamwambia kuwa hajisikii kutembea kwa sababu safari ya ndege imemchosha sana. Tasha ikabidi tu amwache na asepe zake. Jamaa akawa anajiwazia tu kuwa huenda msichana kama ana shida hivi. Kesho asubuhi na mapema tunamuona Juni yuko kwenye shughuli zake za kila siku. Kumbe Juni amefungua mgahawa wake wa kuuzia vyakula. Wakati anapika akapigiwa simu na mteja kuwa afanye haraka apeleke chakula sehemu waliomuita. Ikabidi afunge chakula hicho na aanze kuipeleka. Wakati anapeleka chakula, ghafla akamwona jamaa fulani hivi anafanya mazoezi. Juni akajikuta kama moyo wake unamtamani huyo jamaa, akaacha chakula na kwenda kumwangalia. Wakati anazubaa barabarani, chakula cha mteja kikanyagwa na gari. Akaamua tu kurudi sehemu yake ya biashara, huku akiwa ni mtu mwenye hasira tu. Rafiki yake akawa anashangaa kumuona Juni kama ni mtu wa hasira. Huyu ni rafiki yake na Juni anaitwa Ola. Huwa anamsaidia Juni kwenye hii biashara. Ola anamwambia shida ni nini? Mbona kama una hasira au mteja hajakulipa? Hapana, chakula kimemwagika. Chakula kimemwagika? Kipi kimetokea? Nimefanya makosa rafiki yangu, kuna kitu kimetokea kwenye barabara. Kwenye barabara? Yaani leo rafiki yangu nimekutana na mwanaume mzuri sijawahi kumuona kabisa. Tunaongelea masuala ya chakula au tunaongelea masuala yapi? Mbona kama unanichanganya? Yaani sikuchanganyi, nazungumzia mwanaume niliyemuona. Yeye ndio kasababisha mimi nimwage chakula. Hebu ngoja nielewe stori yako. Unasema umemuona mwanaume, alafu huyo mwanaume akakupagawisha mpaka ukasahau kama umebeba chakula. Hola, ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanaume ni mwanaume ambaye sijawahi kumuona kabisa. Kwanza ni mrefu, ana sura nzuri, alafu anavutia yani. Mbona unaniangalia kwa jicho hilo? Ola, huyo ni mwanaume ambaye sijawahi kumuona kabisa, japo simjui eti. Basi wakawa wanacheka tu, huku Juni anajihisi kuvutiwa na huyo mwanaume. Siku iliyofuata tunamuona Kachi anajiandaa kwenda kwenye mazoezi. Anashangaa anakutana na mama yake. Mama yake anamwambia, kwa nini usiende na Tasha kwenye mazoezi? Kwa sababu kaja kututembelea na kupumzika na sisi. Jamaa anakuwa kama apendezwi na hilo jambo, anazidi tu kukwepa ushauri wa mama yake. Upande huu tena tunamuona Juni anapiga maombi kabla ya kufungua biashara yake. Ghafla anashangaa kuna mtu anapita kwa speed. Kufungua macho anamuona ni yule jamaa ambaye alikutana naye jana wakati anapeleka chakula. Kumbe huyu jamaa ni Kachi. Wakati anamfuatilia hivi kuna mteja huku akawa anamuita. Juni anakuwa kama kachanganyikiwa hivi. Baada ya mazoezi jamaa anarudi kwao. Siku inayofuata Juni akawa amekaa njiani ili aweze kumuona jamaa akiwa anapita. Juni anajikuta anavutiwa na mtu ambaye hamfahamu eti. Ghafla wateja wakawa wamefika, wakamlazimisha Juni awauzie chakula. Juni akawa kama na mapepe hivi. Kutokana na kulazimishwa na wateja, ikabidi aende kuwauzia chakula. Kitendo tu anaanza kupakua chakula, jamaa naye anapita. Juni anageuka hivi anamuona jamaa anapita. Akitaka kumfuata huku wateja wakawa wanamuita tu. Akawa hana jinsi, ikabidi tu aendelee kuwapakulia chakula. Juni alivyorudi nyumbani akawa anapanga bajeti ya mauzo na matumizi. Akapata wazo la kumpigia simu rafiki yake anayeitwa Ola, kumuomba kesho asubuhi aje sehemu ya biashara kwa ajili ya kumsaidia. Kumbe lengo lake anataka kukutana na huyo jamaa ambaye anamuonaga kila siku asubuhi. Upande wa pili tunamuona Kachi anataka kwenda kwenye mazoezi. Ghafla anakutana na Tasha. Tasha anamwomba jamaa wakakimbie pamoja. Kachi anachomoa tu, anamwambia kuwa huwa hapendi watu wakati anafanya mazoezi. Kwa hiyo hutaki nijumuike na wewe? Ghafla anaingia mama yake na Kachi. Shikamoo mama, samani naenda kwenye mazoezi yangu ya kila siku. Mama yake akawa kama kajaa somo hivi. Kwa hiyo ndo unamwambia mwenzako kuwa hupendi kwenda naye kwenye mazoezi? Mama, mazoezi yangu ni kwa ajili ya mwili wangu na afya yangu tu.
Huyu mama yake na Kachi anakuwa kama anataka mwanaye Kachi awe na mahusiano na Tasha. Jamaa kutokana na mapishano ya yeye na mama yake akaona bora tu aache kwenda kwenye mazoezi. Huku Juni akaona bora tu arudi maana jamaa hajatokea. Tunarudi maskani kwa kina Kachi, tunamwona jamaa anaongea na simu. Huyu jamaa kipindi anasoma Uingereza alikuwa na mahusiano na msichana anaitwa Diana. Kwa hiyo hapo alikuwa anapiga story na Diana huku akiwa anamfariji kuwa ipo siku ataonana tu. Ghafla anaingia mama yake. Baby, subiri kidogo na kupigia, naona mama anaingia hapa. Shikamoo mama. Samahani, kuna kitu chochote unaweza kuwa unahitaji? Nataka kuongea na wewe. Kachi akawa kama anajilalamikisha tu. Mungu wangu, najua ya mazungumzo yanahusu nini. Mama anaanza kumlalamikia Kachi kuwa jamaa anamtenga sana Tasha. Inaonekana mama yake na Kachi anataka mwanaye ampende Tasha. Sasa anashangaa jamaa hataki mazoea na Tasha. Jamaa anamwambia mama yake kuwa mama, mimi na mwanamke anaitwa Diana tumependana naye tangia tupo masomoni. Mama ana panic na kusepa. Upande wa pili tunamwona Juni akiwa barabarani, lengo lake ni kutaka kumjua huyo jamaa, maana huwa anavutiwa naye halafu hata hamjui yani. Sasa siku hiyo Kachi alikuwa ametoka na Tasha, maana mama yake alikuwa anampigia kelele kuhusu huyo Tasha. Juni hakuamini alichokiona. Kidogo Tasha akawa kama amejikwaa hivi. Jamaa akaona tu amsaidie, kisha akambeba tu wakarudi zake nyumbani. Juni akajiona kama hana bahati hivi. Baadaye kidogo akawa anampa ubuyu shoga yake anaitwa Ola kwa kile alichokiona. Yaani unamuona mtu kambeba msichana alafu unabaki kuhisi eti hawana mahusiano. He, na wewe upo upande gani? Unatakiwa upande wangu. He, basi kama unampenda huyo jamaa, nenda kumwambia kuwa unampenda. Anza kwa kumsifia sifia tu. Yaani unajua wewe ni mzuri pia nakupenda. He, mimi siwezi kufanya upuuzi kama huo. Em, niache kwanza. Juni anamuelewa mchizi lakini anashindwa aanzie wapi. Wakati anatoka nje anakutana na Samueli. Jamaa anazidi kumwomba tu msamaha na kumletea mazawadi. Juni ikabidi tu amsamehe, ila akampa onyo kali kuwa jamaa asije akarudia tena huo upuuzi. Ila Samueli akanajisemea kimoni kuwa plani zangu zimeanza kwenda vizuri sasa. Huyu jamaa anamtaka Juni kwa mabavu, kitu ambacho Juni hapendezi nacho hata kidogo. Upande wa pili tunamwona mama yake na Kachi. Hapa anampa ufunguo wa gari Kachi na anamwomba ampeleke Tasha kwao. Jamaa anatii kwa unyonge tu, maana hataki mazoea na huyo Tasha. Humo kwenye gari Tasha anajaribu kuelezea tena hisia zake kwa jamaa, lakini jamaa anashikilia msimamo wake kuwa yeye ana mtu ambaye anampenda na wamesoma wote huko Uingereza. Kesho mapema tunamwona Juni anapeleka chakula kwa mafundi. Ah, Juni, umefika? Oe, food imefika. Leo umetuletea nini Juni? Chakula cha siku zote. Kwanza nipe hela. Ah, Juni, yaani hapa tunapiga kazi alafu jioni bosi anatupa maokoto. Takupitishia tu, wewe usiofu. Ah, biashara kama hizo sasa hivi sifanyagi. Mimi na sepa zangu. Juni akawa anasepa hivi. Kidogo akataka kugongwa na gari. Ah, wewe ni nani? Anaangalia hivi, kumbe ni Kachi, mwanaume ambaye alikuwa anaomba Mungu akutane naye hata kwa siku moja. Jamaa anafika. Pole, hujaumia? Upo sawa? Juni haamini anachokiona, anabaki kuwa kama ana wenge tu. Sema chochote, upo sawa kweli? Ah, nipo sawa kabisa. Huku fundi anachungulia tu. Samahani, nimemwaga chakula chako, naomba nikulipe. Hapana, nipo sawa, usijali. Nipo sawa kabisa, yani usijali. Basi sawa, naomba nikupe lift. Hapana, mimi siendi sehemu yoyote ile. Tabaki hapa hapa. Unamaanisha kwamba dukani, naenda dukani, naenda dukani. Juni anakuwa kama ana wenge hivi kwa sababu alikuwa anamkubali jamaa, halafu leo anakutana naye bila kutegemea. Huku fundi anaamini kuwa fukara hana kauli. Juni, chakula vipi sasa? Basi bwana, wakaingia kwenye gari wakasipa zao. Kesho asubuhi Juni akawa anajilengesha kwa jamaa. Ghafla msela akatokea, akajidai na yeye kama alikuwa kwenye mazoezi hivi. Mambo safi, wakasalimia.